Ninakusalimu pote pale ulipo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV. Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe ni muheri wa afya. Na kualika mara nyingine tena katika makala ya Info Minute. Naitwa Thompson Unji Batangalwa William, ambaye leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu chama cha wana mapinduzi ambacho kinaitwa PCVD, Parti Congolais pour la Vraie Démocratie, ambacho kimeanzishwa na Profesa Lugi Bikoroti Stefan mwaka 2017. Chama hichi kimeendesha mikutano ya kupingana na hoja la chama tawala nchini DRC cha UDPS kutaka katiba ya nchi ibadilishwe, ukitambua kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameendesha kampeni nyingi za kutaka katiba ibadilishwe, ila amekutana na upinzani mkubwa. Sasa imekuwa zamu ya PCVD, Parti Congolais pour la Vraie Démocratie, ambao wamekutana Uswisi kusema kwamba la hasha, katiba haiwezi kubadilishwa. Kwa nini PCVD hawataki katiba ibadilishwe wakati ambapo UDPS wanasema kwamba katiba hii ina vipengele vingi ambavyo vinaweka hatarini maisha ya Mkongomani? Kwa kujua kilicho katika mioyo ya wanachama na chama cha PCVD, tumempandisha jukwani hapa Profesa Lugi Bikoroti Stefano. Profesa, unanipata vizuri? Karibu hapa.
Ndiyo, ninakupata tano kwa tano.
Habari za kwako?
Tupo salama kabisa.
Naam. Tunaenda moja kwa moja kabisa kwenye mada yetu ya leo. Mumefanya mikutano, mnapinga mabadiliko ya katiba. Kwa nini?
Ndiyo, tunapinga mabadiliko ya katiba sababu katiba haikukataza kitu chochote kubadilika katika nchi ya Kongo, na wanaotaka kubadilisha katiba wanauoga ya mambo ambayo wanafanyia Wakongomani kama vile wizi wa pesa ambayo wanaita detournement kuliko kuita vol, na wameshindwa kabisa uongozi wao, sababu tukiingia ndani kwa ndani, katiba haijazuia rais aliye madarakani kukomboa kipande cha Kongo ambacho kimevamiwa na maadui wa M23 na ADF. Katiba haikumzuia kupatia walimu na majeshi mishahara yao, hapana. Katiba haikumzuia ama haijamkatalia kutengeneza mabarabara. Kwa nini wanataka kubadilisha katiba? Wanataka kubadilisha katiba ili wabaki hapo madarakani, waunde nia ya udikteta na kutia kila mkongomani woga ili asipate kuzungumza. Katiba ikiwa ni mbaya, sawa, iwe kwanza, jambo la kwanza ni kukomboa nchi ya Kongo, sababu katiba ni wananchi ambao wanakubaliana, wakifanya referendum wananchi wanakubali ndio ama hapana. Sasa tumekwenda kwa uchaguzi, wananchi wa Kongo ambao wako huko ngambo za Bunagana, Rutshuru, Masisi hawakupiga kura, yaani wao hawana mtu wa kuwatetea huko, hawana depute awe provinciale awe nationale, hawana hata umoja. Na sasa tunataka kwenda kubadilisha katiba, wao tena hawatachagua. Je, tunakuwa ndani ya Kongo mwe Bunagana? Kongo imekuwa Kongo kutoa Bunagana? La hasha, haiko hivyo. La muhimu tunaomba kwanza, ikiwa anapenda kuiongoza Kongo, aikomboe kwanza hiyo sehemu ya Bunagana yote, Kongo nzima iwe yote kama jinsi ilivyo, bila kipande ambacho kimeshikiliwa na muasi. Atakapomaliza aje sasa awaambie Wakongomani kubadilisha katiba.
Tumezungumza na Bwana Andre Shikoa Abwe wa chama cha UDPS kutoka maeneo ya mashariki mwa Kongo huko. Amesema kwamba mabadiliko ya katiba ni kuangalia ili watakapobadili hii katiba wataleta kwa wananchi wafanye kura ya maoni, referendum. Nyinyi mnakuwa na uoga gani kwa mabadiliko ya katiba? Na Bwana Shikoa akasema kwamba kubadilishwa kwa katiba hakujampatia Rais Tshisekedi kuendelea kubaki madarakani. Mna uoga gani nyinyi wapinzani?
Hatuna woga wowote, ila tunahofia tu Wakongomani ambao wamevamiwa kule na waasi. Je, wao si Wakongomani? Je, wao hawana ile yani uwezo ama hawana ile ukubaliano ama hawana ile niseme nini, decision ya kuamua? Wao hawawezi kuchagua, hawawezi kuamua. Ama watuelezee ikiwa wameipana sehemu hiyo tujue.
Kama wao si wakongomani tena, wamewabagua, wamewatoa sababu hawakwenda kwenye uchaguzi tena, wanataka kubadilisha katiba, wao hawamo ndani. Ni kwa nini? Wagomboe kwanza hicho kipande, kisha waje wabadilishe katiba. Na katiba, ninarudia tena, katiba haijaruhusu yeye rais na government yake kutokufanya maendeleo ama kutokuleta amani. Wameshindwa na uongozi. Sisi kama chama cha PCVD tunawaomba, ikiwa wameshindwa na uongozi, waachie uongozi katika mikono ya raia, na ikiwa wameshindwa na uongozi na wameshindwa kuigomboa Bunagana, Masisi na Rutshuru na mahali pengine ambako kumeshikwa, waambie raia waziwazi, sababu raia wana uwezo wa kujigomboa.
Profesa, katika mazungumzo ya Luanda nchini Angola kati ya Rais Felix Tshisekedi na Paul Kagame wa Rwanda baada ya mazungumzo kufeli ambayo yangefanyika tarehe 15 mwezi huu wa Desemba mwaka 2024, ni kwamba Tshisekedi amebadili mfumo na kusema kwamba Kagame amemwogopa, amemkimbia, na kwa sasa hakuna tena cha kuketi kwenye meza ya mazungumzo wala kuzungumza na Kagame wala kuzungumza na M23 aidha Corneille Nangaa, na akasema sasa atazungumza kwa vitendo, kwa risasi kwa risasi. Na imeshuhudiwa juma hili namna vile jeshi la taifa limepiga M23 katika makambi kadhaa na kukomboa vijiji. Kwa hiyo hapo huoni kwamba Tshisekedi ameanza shughuli kabisa za kuokoa vijiji hivyo unavyovitaja wewe? Kwa hiyo anakuwa na nafasi ya kubadili katiba.
Hiyo ni mambo ambayo tumezoea, tumedanganywa muda mrefu, tukipewa ahadi siku zote ambazo hazitatimilika. Na hiyo ikiwa kikao hakikuwa, hiyo ni michezo yao ambayo wanaicheza, sababu tunajua yuko madarakani kwa makubaliano ambayo amekubaliana. Hakuingia madarakani mwaka wa 2018 kwa kuchaguliwa na raia. Ameingia hapo kwa makubaliano, les accords. Ana makubaliano ambayo amefanya na rais wa zamani Kabila, ana makubaliano ambayo amefanya na Rwanda, ana makubaliano ambayo amefanya na Uganda, na anaendelea kufanya makubaliano na Angola. Sasa kuna uoga ule ambao wanao yeye na chama chake cha UDPS, wanaogopa sababu wanajua makosa ambayo wanayoyafanya yatawafuata. Ndiyo maana hata leo unapozungumza hivi unatiwa ndani ya jela. Nikikupa mifano, tunajua hata maaskari jeshi Waswahili wengi wamefungwa bila sababu, wako huko Ndolo, Makala na jela zingine nyingi za Kongo, sababu hawataki mtu aseme ukweli. Lakini sasa imefika muda wa Wakongomani kujigomboa, wasikae kabisa kimya. Tumeziona nchi zingine kama vile za Burkina Faso, Niger, Mali, ni raia wanajigomboa. Na kwa kweli chama cha PCVD kipo tayari kuungana na wakongomani wote kama jinsi kinavyosemwa ni chama cha wakongomani, wakongomani halali ambao wamechoka na ahadi nyingi za uongo, wamechoka na uongozi wa makubaliano, uongozi wa maakoro. Nchi haiwezi kuongozwa na maakoro. Hapana, tumekataa. Ni muda wa kujiokoa sasa. Asante.
Lakini inawezekana na nyinyi kila mtu anakuwa anajitafuta tu namna gani ya kupata msosi wa watoto. Kwa nini kama nyinyi wapinzani msijihunge pamoja mkafanya upinzani mmoja? Mnakwenda mnatengeneza tengeneza vyama tu. Leo imekuwa PCVD, Martin Fayulu anakuja, Katumbi ni. Kwa nini msifanye muungano tu wa wapinzani? Vyama vinazalika zalika. Hichi chama chako si kama chama mpya hichi, hakijasikika katika orodha ya vyama vya DRC, Profesa Lugi.
Hapana, chama cha PCVD ni chama ambacho kinakuja kabisa kwa kuikomboa Kongo, na kinakuja na moto na kinakuja na umoja wa wakongomani wote bila ubaguzi wa kabila, wa lugha na rangi. Chama cha PCVD sio chama ambacho kimesimama kama vyama vingine, sababu kuna vyama vile ambavyo unaviita ni vya upinzani, lakini vinatengenezwa na hawa ambao wako madarakani, ambavyo wanavifananisha kama vyama vya upinzani, lakini si vya upinzani. Ndiyo maana unakuta vilikuwa vya upinzani jana, unasikia leo wako ndani ya Union Sacrée. Union Sacrée ingali Ile mfumo wa ule ule ambaye yuko madarakani. Na unasikia wengine leo ni wapinzani, kesho si wapinzani, leo ni wapinzani, kesho si wapinzani. La hasha, sisi tumekuja na msimamo na lengo la wanyang'anyi ni hawa ambao wanaojifungia madarakani wakitaka kuibadilisha katiba leo kwa sababu ya mambo machafu, mauaji, ubakaji, unyang'anyi na wizi wa pesa ya nchi ambayo wanaendelea kuiba hata leo. Uporaji umekuwa wingi, na anapopora vile akishikwa anafunguliwa kwa siku mbili siku tatu. Nikikupa mfano wa pesa ambazo zimeibwa za furaji, aliyekuwa muhusika kabisa hakufungwa na alitumwa hata Ulaya kwenda kutunzwa, na wakamtia Mswahili ndani ya jela kwa sababu hakuwa na wakumtetea. Lakini siku chache naye amefunguliwa. Na yule anayeiba kuku leo ama anayeiba ndizi sokoni ndiye wanafunga, ndiye wanapatia peine de mort, ndiye wanaua. Na anayeiba milioni ya kuisaidia nchi ama raia wanamwacha kabisa na wanaigeuza jina, sio wizi, inakuwa kama vile amepingamiza pesa, wanaita detournement, sio vol. Hiyo ndio tumekataa sisi.
Profesa? Unanipata Profesa? Nilikuwa nimekupoteza kidogo.
Ndiyo nimekupata.
Naam, lakini sasa watu wataaminiaje kwamba nyinyi si kama vyama vingine ambavyo vimetengenezwa na upande wa walioko madarakani? Maana vyama vingine vya upinzani vilikuja kama ninyi hivyo hivyo kusema sauti lugha kama hiyo hiyo, lakini mbele ya pesa bwana walishindwa kustamili. Nyinyi mna nguvu gani mkionyeshwa minoti kabisa, faranga mnazo mkizipigwa mashavuni hivi, nyinyi mtastamili na huo msimamo wenu?
Sisi hatukuja kama vile maskini ama kama vile waombaji. Tunajua pesa zipo, sababu Kongo yote ni pesa na pesa ziko ndani ya watu. Pesa ambazo hao wanapewa kwa kupewa rushwa ili kuiangamiza Kongo, hawajui kama ni pesa za Kongo. Wao wanamuona mtu anayewapatia, lakini hawajui kuwa zimetoka hapo hapo katika nchi ya Kongo. Na ndilo jambo linalotuumiza sisi, sababu hata hawa ambao tunawaita leo wa députés nationaux wanapokuja kwenye kampeni nyumbani wanatoa ahadi zile zile, lakini leo wamebadilisha tena msemo wao, ila si wote, wachache ndani yao wamebaki waaminifu. Na ninakuambia ya kuwa sisi hatukutengenezwa na mtu yeyote, ni mateso ambayo tumeyapitia Wakongomani na ubaguzi wa lugha, rangi na kabila. Sababu kuna watu ambao wanafungwa leo sababu ya morfolojia yao, kuna watu ambao wameuawa sababu ya lugha zao, kuna watu ambao wanafungwa sababu ya sehemu wamezaliwa, kuna watu ambao wanafungwa sababu hawakushiriki pamoja na wizi ama na hawa ambao ni wavamizi leo. Sasa sisi tumekuja kwa kuyaacha hayo yote, kwa kuyapindua hayo yote na kuleta amani ya kweli katika Wakongomani wa kweli na maendeleo katika nchi yetu ya Kongo.
Lakini kauli zenu ni kama vile vile anavyosema Moise Katumbi, Martin Fayulu, Joseph Kabila, wote wanasema hayo hayo katika mchakato mzima wa kupinga mabadiliko ya katiba. Mko pamoja?
Yeyote atakayeongea lugha moja na sisi, huyo yuko pamoja na sisi. Yeyote atakayefanya matendo kama sisi, yuko pamoja na sisi. Na yeyote atakayepinga nia zetu na matendo yetu ya kubadilisha nchi yetu kwa kupinga ubadilishaji wa katiba, yule yeyote ambaye anapinga ubadilishaji wa katiba, huyo tunatembea pamoja naye, sababu hatukubali kabisa kuibadilisha katiba ya nchi. Katiba ya nchi haijamzuia rais leo kuifunga mipaka ya Rwanda na Kongo, sababu mvamizi na muuaji ni Mnyarwanda. Lakini sababu kuna siri zao ambazo wamezifanya tangu zamani, ambazo leo zinatutia katika utata wa mauaji, uporaji na kutokuwa na maendeleo. Sasa wameficha, wanasema oh, amekimbia mazungumzo, amefanya. Hapana, ni michezo wanafanya. Sisi tuko pamoja na wale ambao wako tayari kusimama kwa msimamo kwa kutoibadilisha katiba ya Kongo.
Lakini sasa ikiwa Tshisekedi atahakikisha kwamba hatosalia madarakani, katiba mnakubali ibadilishwe?
Hatujakataa kubadilisha katiba sababu ya yeye kubaki madarakani, sababu abadilishe asibadilishe hawezi akabaki katika madaraka, sababu vitengo ni viwili tu, na hata amekamata hiki kwa nguvu ni viwili tu. Lakini tumekataa tu ubadilishaji wa katiba. Katiba haitabadilishwa, na ikiwa itabadilishwa itakuja kubadilishwa. Wamegomboa Bunagana, Rutshuru na mahali pote ambako kuna adui. Pili, ikiwa wataanza kuwalipa walimu na majeshi na waganga na watumishi wote, sababu walimu hawalipwi, waganga hawalipwi, majeshi hailipwi, sababu dola 80 sio mshahara, sio mshahara. Askari anakwenda vitani, anakuja kulala njaa. Askari anakwenda vitani, mtoto yake amefukuzwa shule, na unaniambia huko uongozi, huko madarakani unaiongoza nchi? La hasha, hiyo ni michezo wanafanya.
Chama cha PCVD kina maono gani na mtazamo upi?
Chama cha PCVD kina maono ya kuibadilisha hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuitoa katika vita, kuitoa katika misukosuko na kuileta katika amani, pamoja na kuleta maendeleo, maendeleo na uundaji wa kazi, sababu Wakongomani wana kila kitu ambacho kinaweza kuibadilisha Kongo kwa miaka miwili tu, sio kusubiri miaka 5, miaka 6. Tumeona mfano wa Tanzania. Magufuli ameibadilisha Tanzania kwa miaka 2. Kongo sasa ni tajiri kuliko Tanzania. Tutakapoingia kwenye utawala na kukataa haya maakoro yote ambayo wamefanya na nchi nyingi nyingi kwa uporaji wa mali, kwa endelea ya mtu binafsi kutia pesa mifukoni pamoja na familia yake, hiyo ndiyo tutakataa. Kutakuwa makazi, uundaji wa makazi katika jimbo zote, mishahara itakuwa na maendeleo itakuwa. Tutakuwa na moto Kongo nzima, maji safi Kongo nzima, na watu wote watakuwa na amani. Ubaguzi wa makabila na rangi utakwisha kabisa, sababu Mkongomani ana haki ya kuishi mahali pote atakapo na ana haki ya kuifanya kazi katika nchi yote atakapo yeye.
Muna mitazamo kama ya UDPS kabisa, na wakasema kwamba le peuple d'abord, ila leo mmeanza kuwalahumu na nyinyi mtakapokuwa madarakani.
Hapana, sio hivyo. Wao wamekuja na le peuple d'abord, lakini wamegeuza le ventre d'abord. Na isitoshe, ingelikuwa le ventre d'abord kwa Wakongomani ingelikuwa vyema, lakini imekuwa le ventre d'abord hata kwa wale ambao wanaotupiga leo, sababu mali yetu yote inaenda Rwanda, Uganda, sababu tunajua vizuri kuwa Uganda anampa muasi silaha za kutuua, lakini yule yule Mganda ndiye anaushirika na rais anayetuongoza. Sasa tutasema anayetuua ni nani? Wako pamoja. Ndiyo maana Jenerali Mahele alisema ikiwa unaona mwanajeshi ama government inashindwa kuleta amani, ujue kuwa ile government iko complice. Sasa wako complice na wale wanyang'anyi, wauaji na waporaji wanaotuua.
Profesa Lugi, tunaelekea ukingoni wa mazungumzo yetu. Vipi, kuna neno la nyongezo?
Neno la nyongezo ni kuwaambia Wakongomani wote tukae imara kwa kuikataa kuibadilisha katiba hadi Kongo yote itakapoungana tena kama zamani. Bunagana, Rutshuru, Masisi, Ishasha, Sake, huko kote kurudi kabisa, muasi akimbie, Muganda na Mnyarwanda watoke ndani ya nchi yetu. Watakapotengeneza hivyo, walete mishahara kwa walimu na majeshi, ndipo tutaanza historia za kuangalia jinsi ya kusahihisha na sio kubadilisha, ila kusahihisha katiba. Na ikiwa ni hivyo watafanya, tutakuwa pamoja nao na tutakuwa pamoja nao ikiwa watabadilika, waache kuiba pesa za nchi. Lakini kama sivyo, nawaambia Wakongomani wote wasiwe tayari, wasikubali, na tusimame kwa msimamo wa kuitetea nchi yetu ili tupate amani na ili tupate maendeleo katika nchi yetu. Asante.
Naam, tunakumbusha wasikilizaji na watazamaji wa Iyamba Lyetú TV ya kwamba ni Profesa Lugi Bikoroti Stefan, mwenyekiti wa chama cha PCVD ambacho kinaitwa kwa urefu Parti Congolais pour la Vraie Démocratie, chama cha wakongomani kwa ajili ya demokrasia halali, ni ambaye tulikuwa tunazungumza naye kutoka tukusema kwamba unapatikana wapi bwana? Uko Kinshasa muda huu, Lubumbashi, wapi?
Kwa sasa niko Kisangani.
Asante. Tulikuwa tunazungumza naye moja kwa moja kutoka katika mji wa Kisangani, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Profesa, tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú TV tutakapohitaji kuzungumza kuhusu siasa, usalama na maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana.
Kila laheri kwako.
Asante ndugu journalist.
Naam, ni Profesa Lugi. Mpenzi mtazamaji, ikiwa una maoni, maswali, mapendekezo kuhusu yote ambayo umeyasikia katika kipindi chetu, unaweza kuniandikia comment ya kwako hapo chini, nitaisoma. Na ikiwa una maswali ya kumuuliza profesa ambaye alikuwa mwalikwa wetu katika makala ya Info Minute, basi maswali yatamfikia. Ukiandika comment ataona na atajua la kufanya. Tunakutakia kila laheri msikilizaji wetu, tukutane hapo baadaye.